Unajua chama kimejengwa na wazee wetu kutoka huko, kina Mwalimu Nyerere wamekipigania chama hiki, kina Mzee Abedi Amani Karume wamekipigania chama hiki. Ndio maana leo tunasimama kifua mbele hapa na t-shirt zetu na sare zetu za kijani, kwa sababu kuna watu walioumia huko nyuma. Na hivyo sisi leo wote tuliopo hapa tumeitwa kuja kukijenga Chama cha Mapinduzi kwenye tawi hili. CCM oye! Ndugu zangu, ofisi ya wilaya pale mnaijua. Ile ofisi imefunguliwa na Mwalimu Nyerere mwaka 1964. Leo ofisi iko pale. Sisi wa leo tunafanya nini? Sisi wa leo tunaacha historia gani kwenye hiki chama? Mwenyekiti wa tawi, mimi nakushukuru.
Waambie kijana wetu,
Na nipo hapa kwa ajili ya kujenga historia kwenye chama changu. Na mimi na wewe tushirikiane kukijenga chama chetu. Ndugu zangu, hakuna chama kingine ambacho kinaweza kutukomboa tofauti na Chama cha Mapinduzi. Wenzetu mnaona wao wenyewe tu hata kuheshimu katiba yao hawaheshimu.
matapeli hao wote,
Mwenyekiti yule yule toka uhuru wao yule yule. Uchaguzi wakiitisha yule yule. Alianza baba mkwe. Baba mkwe baada ya kuondoka akampa nani? Mkwilima.
matapeli baba hao.
Mkwilima ameshang'ang'ania mpaka kina Msigwa wameamua kuondoka kwa sababu Mkwilima ameng'ang'ania kama nini? Kama kupe. Angomhundia ameng'ang'ania na familia yake. Na mimi niwape taarifa watu wa upinzani wale wa Chadema. Mimi nimewasiliana na wale. Akitoka yeye ataingia mwanae. Kwa hiyo wajipange kuongozwa na familia hii. Lakini sisi chama chetu, mwenyekiti wa kwanza ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwenyekiti wa pili ni Ali Hassan Ali Mwinyi. Mwenyekiti wa tatu ni Benjamin William Mkapa. Mwenyekiti wa nne Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Mwenyekiti wa tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Sasa mwenyekiti wa sita Dr. Samia Suluhu Hassan. Waulize wao.
Uko sahihi kijana wetu, uko sahihi.
Si ndio jamani? Hawa watu tuwapuuzeni. Wanakuja tu wanatuambia katiba mpya. Sawa, tunataka katiba mpya, tuwezi kukataa. Heshimuni ya kwenu kwanza kabla ya kuomba katiba mpya. Tuwaambieni waheshimu kwanza katiba ya kwao kabla ya kuomba katiba. Hii katiba sisi tunalizika nayo, inatuletea vituo vya afya, inatuletea barabara za lami. Katiba hii tulionayo ndani bwawa la Mwalimu Nyerere la kihistoria limekamilika. Ina shida gani katiba?
Haina shida, wapuuzi hao.
Heshimuni ya kwenu. Watu wanasema kwamba anza kujimulikia kwanza wewe ndio umulike na kwa jirani, si ndio hivyo jamani? Sasa anzeni na katiba yenu ndio mje na katiba ya nini? Sisi ya kwetu chama tunaifuata, si ndio hivyo jamani? Tusingekuwa tunaifuata tungekuwa tunalalamika. Kwa hiyo hao wenzetu wapuuzeni. Na kwenye mji wetu, mimi kama mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi nadiriki kusema hatuna upinzani kwenye mji huu. Hatuna upinzani kwenye mkoa wa Geita. 2025 rais ni nani? Wabunge watatokana na CCM. Hakuna mjadala. Madiwani watatokana na nani? Hatuna mjadala. Na hiyo tutashinda kwa sababu tunazo. Na mimi niwape taarifa watu wa Kivukoni. Sisi kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wetu Muhammad Ali Muhammad Kawaida tumeshakubaliana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Dr. Samia Suluhu Hassan pekee. Na tumesema hatujaona mwana CCM yoyote au Mtanzania yoyote kwa wakati huu mwenye sifa za kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tofauti na Dr. Samia Suluhu Hassan.